Siko mbali na mtumishi wa Mungu Pastor Kasia. Biblia inasema kuna wajenzi wawili, mmoja alijenga kwenye mchanga, mwingine akajenga kwenye mwamba. Baadaye kipimo cha kupima uimara wa jengo kilipokuja kikathibitisha aliyejenga juu ya mwamba alikuwa na akili timamu. Namaanisha nini hapo? Nataka kusema kwamba kinachosababisha anguko kubwa la ndoa za watumishi, waimbaji na wengine, ni amejenga msingi wa huduma yake wapi? Sawa. Kama ni mfano mfupi tu kwamba tukipita sehemu ukakuta watu wanachimba msingi wa nyumba, akili ya kawaida itakwambia kwa msingi huu hapa hii ni ghorofa, kwa msingi huu hapa itakuwa nyumba ya kawaida.
Kawaida.
Ni hivyo hivyo tu kwenye mambo ya Mungu. Ndio maana sikumbuki ni mstari gani, Biblia inasema hapaswi kuwa mchanga, mtumishi kuwa mchanga. Sasa hicho kitu siku kinalikuta kanisa, mtu ni mchanga kabisa, anastahili kukaa chini ya Gamalieli, kukaa chini ya watumishi, ajifunze, aondoke na ndoto za kutosha, misingi ya kutosha, lakini kidogo tu kashakuwa naye mchungaji, kidogo tu kashakuwa mwimbaji, kidogo tu kashakuwa nabii, kidogo tu kashakuwa nabii. Kwa hiyo hana knowledge, hana vitu vya kutosha ili dhoruba itakapokuja aweze kustahimili, si ndio?
Point.
Kwa maana hiyo tunaporudi kwenye kile kinachotafutwa, ambapo mtumishi amesema kwamba shetani atampiga mchungaji, kondoo atatawanyika, si ndio? Inapokuja hiyo dhoruba ya kupiga ndoa ili ndoa ikishapigwa ndoa tayari hata mtumishi anakuwa na stress. Utashangaa mahubiri yake siku hiyo wote mnahubiriwa ndoa tu mwanzo. Unaona?
Anacheza neno.
Kwa hiyo turudi kwenye misingi, tupate muda na sisi wa kujifunza, tutafute, tuchimbe madini, tujaze kutosha, si ndio?
Point.
Tukifanya hivyo watumishi wengi watasalimika. Nikwambie kweli, waimbaji wengi, nizungumzie waimbaji wenzetu kwa sababu niko huko, waimbaji wengi neno hawajui, neno la Mungu hawajui, kwa sababu ni kipawa tu, yupo kanisani anaimba, kipo ndani kinachipukia, huyo anasahau kwamba huko anakwenda hiyo ni huduma kubwa baadaye, ni kipawa kikubwa ambacho kinahudumia watu.
Kwa sababu uko kwenye industry huko. Neno wajui. Ukiangalia watu wengi ulimwenguni wanasikiliza sana muziki kuliko hata nabii.
Kwa hicho sasa inapokuja vita inayohusisha hicho kitu anachokifanya, itakuwa rahisi kuanguka kwa sababu msingi mdogo, mbovu, si ndio?
Okay.
Kwa turudi kwenye misingi, kwa neno la Mungu, tujifunze, tukae chini na watumishi.
Lakini kuna wengine wanasema hiyo kwa waimbaji. Nimejaribu kuangalia mitaani, kusikiliza baadhi ya watu mitaani, wanadai ndoa nyingi za waimbaji hazidumu kwa sababu ya misunderstanding kati ya mume na mke. Kwa mfano, mwanamke anaalikwa kwenda Kenya kwenda kuimba, alafu mwanaume anaweza akafanya research, anapoenda kuimba anakutana na mchungaji hajaoa, kijana tu ni nabii na nini na nini, na amemwahidi ukija hapo nitakupa milioni 1. Mwanamke kwa sababu anataka ile milioni 1 na anaangalia maisha anayoishi na mume wake pale ni magumu, na imetokea chance na anataka ile akaipate hiyo. Sasa mwanaume kwa sababu ana ule wivu kwamba hapana, unaenda kwa yule jamaa afu yanki yanki tu afu na nini atafanya nini na mke wangu. Kwa hiyo kunatokea ile misunderstanding kati ya mume na mke. Mwisho wa siku anaanza ile ugomvi na nini. Anaweza kafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anaona kama vinajirudia, huyu mke wangu mbona anaalikwa alikwa hivi, alafu anaenda kulala wiki anapangiwa gesti na nini na nini. Hiyo nayo imekuwa ikisababisha ndoa nyingi zikavunjika na nani, watu wanasema. Wewe unafikiri ni kweli hiyo sababu?
Inaweza kuwa kweli, lakini chanzo ni nini?
Misingi.
Maanake unajua kama mwanamke umemzungumza mwanamke, tumzungumzie huyo huyo.
Kama mwanamke moyo wa mume wake unamwamini tangu mwanzo, itakuwa hakuna shida. Lakini kama kuna kasoro ambayo imesababishwa na ile misingi mibovu, sawa, lazima tu itamfanya mwanaume asimwamini, mwisho wa siku atakuwa anamkataza, mwisho wa siku ata. Lakini kitu kingine hapo kwa upande wa wanawake wanaisema kitu kimoja tu kwamba yeye akiwa ni mwanamke anaimba, si ndio? Akirudi nyumbani anataka awe mke wa mtu. Unajua waimbaji ni watu ambao akienda mahala kufanya huduma anapokelewa kwa kishindo, anaona ile heshima anayopewa kule, wengine mpaka anampigia magoti, analazwa sehemu nzuri.
Na mwanamke anapenda sifa sana.
Kwa hiyo zile sifa zile, akirudi nyumbani akiona mume wake hamvalue vile, analianzisha.
Hampi vile.
Kumbe ni tofauti kabisa. Akirudi nyumbani ni mke wa mtu. Chukua mwekee mume wako maji, kila kitu mhudumie. Sasa ukiingia na ule umaarufu nyumbani, mambo yanakuwa magumu.
Inakuwa shida.